Keki yetu ya kahawa ipo tayari kama unavyoiona. Nilisema mwanzo kwamba una preheat oven 180, ila ukiwa unaitia keki ndani unarudisha moto mpaka 150. Kama hauna 150 basi tumia 160, muda wa dakika 40. Zikiisha dakika 40, kama una moto 150 uongeze 170 kwa dakika 5 tu, ili keki iwe strong, alafu tunaitoa. Kwa hiyo ya kwangu ndo kama unavyoiona hapo, naisubiri ipoe, tuiangalie vizuri mpaka ndani. Keki yetu ipo tayari, tumeshaitoa kwenye chombo, ilikuwa imepoa kabisa, imetoka ikiwa iko perfect, yani inavutia. Ni sponge cake. Sponge cake hii ambayo tumetumia unga gramu 150, pia unaweza kutumia kwa keki ya kawaida, lakini unga utaufanya gramu ya 2, yes, ili iwe keki ya kawaida gramu ya 2, au utatumia hiyo recipe nyingine ambayo nimekupa hapo. Hii ndio keki yetu ya kahawa kama unavyoiona, iko vizuri, inavutia. Asante. Na kuna kitu ambacho nitaka kusahau. Keki ikisha kuwa tayari imepoa, umeitoa kwenye chombo chake, ili izidi kuwa laini, huwa tunatumia kufunika na hii. Hakikisha keki yako imepoa kabisa, ndo ufunike na hii plastiki, la sivyo keki itajaa maji ndani. Keki yangu imepoa kabisa, ndio maana ninaifunika na hii. Asante.